Karibu mtazamaji, Afrika Mashariki na ng'oa na taarifa ambayo inahusiana na songo mbwingo la kurudi kwake Miguna Miguna, na aliweza kuzuiliwa katika uwanja wa ndege wa JKIA pamoja na ile kesi ambayo ilikuwa ikiendelea mahakamani.
Kisanga cha kufurushwa kwa mara ya pili kwa Miguna Miguna kwa wengi ni kama ndoto mbaya inayoandamana na ukosefu wa usingizi. Matukio hayo kamwe yatasahaulika hivi karibuni kwa afisa wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR, Kamanda Musheke aliyoshuhudia yote.
The bus had landed, you know the airport buses that bring people from the runway. So I looked around and then I saw Miguna lighting from the plane.
Japo KNCHR wamekariri amri ya mahakama iliyomwagiza Miguna kutumia pasipoti yake ya Canada endapo ile ya Kenya haingekuwepo, wamesisitiza kwamba uraia wa Miguna kupitia kuzaliwa hauwezi ukaondolewa.
The state must conform to Article 16 of the Constitution of Kenya that expressly states that citizenship by birth cannot be revoked.
KNCHR, chama cha mawakili nchini LSK, sawa na baraza la vyombo vya habari nchini, wameelezea kutamaushwa na jinsi maafisa wa usalama walivyowavamia mawakili na wanahabari.
Making particular reference to the attacks against Citizen TV's Stephen Letoo, NTV's Robert Gichira, and KTN's Sophie Wanuna, among other journalists.
So we drove, we sped off, went back to Terminal 2, and I found not less than 100 GSU officers armed to the teeth. I tried to come out, they pointed, they said no one is allowed access.
Miguna alisafirishwa kwa lazima nje ya nchi usiku wa Jumatano kupitia ndege ya Dubai aina ya EK 722, huku kukiwemo na madai kwamba Miguna alidungwa dawa ya kupoteza fahamu. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na tuelekee Tanzania sasa, ambapo chama cha Civic United Front kinaonekana kukumbwa na changamoto ya uongozi. Hii ni baada ya makundi mawili, moja likiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho pamoja na lingine ambalo linaongozwa na katibu mkuu wa chama hicho. Malumbano hayo yamekuwepo kuanzia mwaka 2015. Rajab Hassan na maelezo kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Katibu mkuu wa chama cha upinzani CUF anayetokea visiwani Zanzibar analakiwa na mamia ya wanachama. Wanamhakikishia kuwa chama kingali moto licha mpasuko mkubwa uliokigawa chama katika makundi mawili yanayohasimiana. Kundi moja linamtii katibu mkuu huyu na kundi jingine ni wafuasi wa mwenyekiti wa chama Profesa Lipumba anayetambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini baada ya ofisi hiyo kumrejeshea mwenyekiti wa chama hata baada ya baraza kuu la uongozi wa chama hicho kutangaza kumvua wanachama kufuatia kutangaza kujiuzuru wadhifa wake mwaka 2015.
Na ndio alivyotokea, akalazimisha chama kikamkataa, msajili ndo akamrejesha. Navyojua mimi msajili si kazi yake kurejesha watu. Msajili hana madaraka ya kuchagua vyama viongozi, hana madaraka hayo. Madaraka yake yeye ni kusajili na kufuta vyama.
Mgongano ndani ya chama umeathiri kwa kiasi shughuli za chama. Upande wa Profesa Lipumba unatuhumiwa kufanya maamuzi ya kutengua teuzi kinyume na taratibu.
Wanajidai wanafukuza viongozi wa kata, viongozi wa chama, viongozi mbalimbali wa matawi, lakini hawatumii utaratibu, na utaratibu hawana kwa sababu hawana kamati maalumu.
Mgogoro wa ndani kati ya katibu na mwenyekiti hauoneshi dalili utakoma lini. Lakini katibu mkuu Maalim Seif anakiri dhamira ya kundi analoliongoza ni kutoa dola.
Kama hatukupata leo, kesho utapata. Kama si sisi, watoto wetu watapata. Lakini tuweke nini? Misingi. Kwa hivyo nalowaomba wanachama kwamba msirudi nyuma, msivunjike moyo. Ushindi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni wetu.
Mwanasiasa huyo wa siku nyingi pia amesema atafanya ziara mjini Pemba visiwani Zanzibar kujiridhisha iwapo hasimu wake Profesa Lipumba ana wafuasi wengi kumliko.
Para This is a shame on this country that the ruling party is taking its own national institution to court and being disruptive of a process that has already started. And it's a shame for us all as Sierra Leoneans, because the whole world is looking and everybody has been mobilized. We have observers here, and quite a lot of money has been spent by the international community to make sure that this election holds on the 27th. I am not happy. I feel disappointed. If as a result of not being able to undertake the necessary logistical arrangements to do the election, definitely we will understand. We will be considerate enough to look at what may have prevented them from being able.
Minimum fare itakuwa 50 Kenya ambao wanatumia. Per kilomita itakuwa nalipa na shilingi 14. Base fare itakuwa shilingi 10 na kwa mita itakuwa shilingi 3. So if you just extrapolate that, a normal trip kama tuseme for example kutoka Nyali, I mean Nyali Mall, City Mall hadi hapa would give you a good 350 shillings about, which is more or less what currently they're actually carrying right now.
Tunaona kwamba tukishikana na Taxify upande wa security, itakuwa unaweza kuboard ile tuktuk yako ama unaita tuktuk yako kupitia online. Pale tunaweza kupata kwamba utakuwa na record zote za ule mhudumu aliyekuhudumia ama dereva, ambapo hizi records ambazo sisi kama ofisi tuko nazo, ambazo kama waajiri wao tuwa tunaweka.
And extremely hot. So the benefits of the tuk-tuk are evident, and the market has picked to it most impressively.
Theme this year, I Am Muslim, is because we have had quite a lot of challenges to the modern Muslim about the identity of being a Muslim. So there's a lot of negativity and wrong image that's coming about Muslim, and we're here to emphasize and tell people what true Islam is.
As Kenyans, one of the things that I admired so much that we don't have in the West is modesty. You don't over display, affection and unnecessary, intimacy in public as a nation. That is something that we should be commended for.
And this is a question I want to put. Yes, we have nikah, we do it in the mosque, we do it somewhere else, but in the evening, our wives, they leave our homes and we give them permission. And they wear not the best of Islamic dress. So I think we need to come out very, very clear, so that from today, I can tell my dear wife that you are not going for the next wedding, which might be today, in this kind of dress, because there's one tomorrow. So I need to, there's a contradiction. When they're together, there's music, they wear all types of dress, and the only reason they gave us when we asked them, why are you leaving my home? They said, no, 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 we are only women. And one time, because my brother's son was wedding, I decided here at KICC, To come and see what goes on from very far, outside the tent. But the musician, the guy who was playing the Somali music, was a man, not a lady. So I think you need to come and tell us clearly so that those of us who sit here can pass the message.
Bandari ya Dar es Salaam, shughuli za uchukuzi wa anga na shughuli zote za biashara za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania sasa ni katika dirisha moja la kielektroniki kupitia mfumo mpya kabisa kutambulishwa hapa nchini unaofahamika kwa kimombo Electronic Single Window. Mfumo unaanza kazi kutatua changamoto zilizoikumba sekta ya biashara na usafirishaji, mteja alipotumia muda mwingi kutafuta huduma katika afisi tofauti zenye malengo sawa.
Huu mfumo una objectives, yani objective ni nini? Malengo makuu manne. Kwanza, kupunguza muda wa kutoa mzigo bandarini kwa 50%. Sasa hivi ni siku 12, tunategemea kwamba labda chini ya siku 6. Kitu cha pili, kupunguza muda wa kupata vibali. Muda wa kupata vibali kwa 80%. Hii nenda rudi, nenda rudi, paki gari, lipa sijui nini, nenda benki, nenda sijui wapi, utaisha kwa sababu mtu atatuma taarifa kielektroniki mara moja tu na itaenda kwa wengine.
Kupitia mfumo huu wa kielektroniki, Tanzania sasa inapenya kwa matumaini ya ushindi katika ushindani wa kibiashara Afrika Mashariki na ulimwenguni.
Itatuongezea ushindani ukilinganisha na nchi nyingine, kwa sababu kama ukipunguza muda wa kutoa mzigo bandarini, si mteja atakuja, utampunguzia gharama, atakuja. Kwa hiyo itasababisha watu wanaotumia bandari nyingine wafikirie kwamba ni convenience kutumia bandari yetu, lakini hata wale waliopo watabaki.
Mfumo unawaunganisha wafanyabiashara na taasisi zao. Sasa itakuwa rahisi kuagiza bidhaa na hata kusafirisha bidhaa na huduma kwa haraka na ufanisi mkubwa. Na wadau hawa leo wanajadili namna ya maboresho ya mfumo unaoanza kazi.
Huu mfumo utatuhakikishia kwamba wote tunaona kile ambacho tunakitakiwa na tunafanya approvals zinazotakiwa. Kurahisisha, haja ni kurahisisha biashara ili tuweze kusonga mbele. Serikali inasema tunatakiwa tuwe nchi ya uchumi wa kati. Nchi ya uchumi wa kati haiwezi kupatikana bila kurahisisha mazingira ya biashara katika nchi hii.
Kuna taasisi zaidi ya 32 katika mfumo huu mpya unaofanya kazi nyingi kwa wakati mmoja kurahisisha biashara na usafirishaji. Mfumo huu mpya unaaminika utaondoa kero zote za biashara na usafirishaji. Pia utaiweka Tanzania katika nafasi nzuri ya ushindani katika soko la Afrika Mashariki na ulimwengu. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Use your eyes and you sit down.
Joy Wanjiru mwenye umri wa miaka 12 amewavutia wengi kwa talanta yake ya wanamitindo, uimbaji na kucheza ngoma. Hivi majuzi alirejea kutoka taifa la Bulgaria baada ya kuwania shindano la Little Miss Galaxy ambapo alichukua nafasi ya pili kote ulimwenguni. Shule yake ya msingi ya Bonanza Valley iliyoko Kahawa Wendani, kaunti ya Kiambu, wamekaa kitako kutazama talanta yake ya wanamitindo, kando na kuandaa hafla ya kumkaribisha na kusherehekea ushindani wake.
I started the competitions when just the year back. But for all that I know, I started modeling when I was a kid.
Well, we are very happy about that. And it is a sign to all the parents. Now I can stand with authority and tell the parents, look, this child started like this and now is up to this level.
Nilifika katika shule hii walipokuwa wanajiandaa kufunga shule kwa likizo, na wanafunzi wenzake wamemwandalia nyimbo za kumsifu. Mamake Joy aidha amealikwa kushuhudia talanta ya mwanawe.
When she got to nursery, she could participate in school days, modeling, and you could see the interest in the child. Her TV stations, she could open fashion stations. She's always doing sketches.
Joy aliwapiku washindani wake takriban 35.
I am always in every item. If there is a drama competition, I'm there. If there is dancing during closing day, I'm there. If there is singing, I'm there. If there is drama, poems, shairis, I'm there. I'm everywhere in the items.
Joy is my second best friend. Sometimes she comes and sits with me or with my friend.
She just started this modeling last year and she surprised us, by the way. And that's why we knew, oh, kumbe our talent will take us that far.
Tabitha alipogundua talanta ya mwanawe, alitia juhudi kuhakikisha kuwa anapata mafunzo inayofaa.
She's also good in education. She's a bright child. So I want to nurture it to the highest heights.
Shule hii ilimzawidi kipakatilishi na ikaahidi kukuza vipaji vya nyota huyo na wanafunzi wenzake. Joy ana ndoto ya kusomea masuala ya mazingira. Caroline B, KTN News.
Naam, tuelekee Afrika Kusini sasa ambapo aliyekuwa rais wa taifa hilo Jacob Zuma anatazamiwa kufika kizimbani mnamo tarehe 6 mwezi Aprili kuweza kujibu mashtaka yanayolingana na ufisadi. Kwa mengi zaidi tupate taarifa na Emery Muoki.
Masaibu yanayomkabili aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma yanazidi kunoga huku akitarajiwa kufikishwa mahakamani Ijumaa ijayo ya tarehe 6 kwenye kesi ya ufisadi inayomwandama.
In my judgment, the state has not proved.
Viongozi wa mashtaka wamesema kuwa Zuma alipokea hongo kutoka kampuni 5 za Uropa ili kuwapa zabuni alipokuwa naibu wa rais. Hata hivyo, mawakili wake wamewataka kusitisha kesi hiyo hadi mahakama itoe uamuzi wake. Wakili wa Zuma Michael Haley aliwasilisha ombi mahakamani akiitaka itupilie mbali mashtaka yanayomkabili Zuma. Iwapo ombi hili litajibiwa, basi tuhuma zinazomkabili Zuma zitatupiliwa mbali kama vile ilivyokuwa mwaka 2009 ambapo mashtaka dhidi yake yalitupiliwa mbali. Mawakili wa serikali wanataka mahakama kumlazimu Zuma kulipa randi milioni 15 zilizolipwa mawakili waliomtetea kwenye kesi. Hata hivyo, Rais Cyril Ramaphosa alisema katika bunge la Afrika Kusini kwamba serikali itazidi kuwalipa mawakili wa Zuma kwani madai yanayomkabili yanakisiwa kufanyika wakati akiwa bado ofisini. Jacob Zuma alilazimishwa kujiuzulu mwezi Februari na chama cha ANC kwa madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka. Mary Muoki, Afrika Mashariki.
Tuelekee Botswana sasa ambapo rais wa taifa hilo Ian Khama alijiuzulu na nafasi yake kuchukuliwa na naibu wa rais ambaye atachukua hatamu za uongozi kuanzia sasa hadi mwaka ujao Oktoba, ambapo kutaandaliwa uchaguzi mkuu. Kwa mengi zaidi, Carol B na maelezo.
Baada ya kushinikiza kujiuzulu kwa marais ambao wamehudumu kwa miaka mingi katika mataifa yao kama vile aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe, rais wa Uganda Yoweri Museveni na kiongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila, awamu ya kujiondoa ofisini kwa rais wa Botswana Ian Khama imetimia. Khama anatazamiwa kung'atuka uongozini kirasmi siku ya Jumapili na naibu wake Mokgweetsi Masisi anatarajiwa kuchukua usukani hadi pale ambapo uchaguzi mkuu utafanyika katika taifa hilo baada ya miezi 19. Ili kujiandaa kwa hafla ya kujiuzulu, Khama alifanya ziara katika majimbo yote 57 katika taifa hilo, huku akiwaaga raia wake wapatao milioni 22.
He is so compassionate. He helped each and everyone, whether you are poor or you are rich or you are sick, disabled, he is just there for you.
Muhula wake rais huyo umetajwa kuwa wenye maendeleo mengi kufuatia wingi wa almasi katika taifa hilo na mauzo ya nyama kwa mataifa ya kigeni. Aidha, anatazamwa kuwa kiongozi mwenye ujasiri wa kukashifu jinsi alivyotema cheche za maneno kuwalenga rais wa Marekani Donald Trump na aliyekuwa mkuu wa Zimbabwe Robert Mugabe. Lakini kwa kiongozi huyo aliyehudumu kama jeshi mkuu, wengi wamemkosoa kama aliyejenga jamaa yake kupitia uongozi wake, na kuna wakati alimtaka ndugu yake mdogo kuhudumu kama naibu wake. Khama alichukua hatamu za uongozi akifuata nyayo za babake Seretse Khama. Alihudumu kama rais wa kwanza kati ya mwaka 1966 na mwaka wa 1980 punde taifa la Botswana lilipojinyakulia uhuru. Khama aliyezaliwa nchini Uingereza kwa mama Muingereza, hata hivyo hakuona haja ya kujihusisha na ndoa. Na kama njia ya kumwaga kwa heri, rais huyo alizawidiwa magari na mifugo chungu nzima.
Hatua ya Khama kujitolea kuondoka ofisini inatazamwa kama suala la kuigwa, ikikumbukwa kuwa mataifa mengi barani Afrika yamekuwa na marais walio na azma ya kutawala kwa miaka mingi. Caroline B, Afrika Mashariki.
Tuelekee sasa katika taifa changa zaidi barani Afrika, nazungumzia kuhusu Sudan Kusini, ambapo tunaarifiwa kwamba upande wa Riek Machar sasa unataka mazungumzo zaidi ili kuweza kuleta amani katika taifa hilo. Cecily Wakesho na maelezo
Maamuzi ya kumwachilia kiongozi wa upinzani Sudan Kusini Riek Machar kutoka kizuizini Afrika Kusini yaliafikiwa na baraza la mawaziri wa halmashauri ya mataifa wanachama wa IGAD kwenye kikao maalum cha 61 kilichofanyika mapema juma hili Addis Ababa. Masharti ya kuachiliwa kwake yakiwa kutochochea vurugu na kwamba atakumbatia amani. Nchini South Sudan kukawa na hisia mseto, japo idadi kubwa walikaribisha wazo hilo.
We believe these are strong measures that have been accepted in the cessation of hostilities agreement. And if IGAD, if there is any attempt to jeopardize the process and IGAD takes these steps, I think it will force the parties to reconsider their decisions and really contribute constructively to the search for peace in our country.
Maamuzi ya kumweka Riek Machar mbali na taifa lake yalinuia kuhakikisha kwamba vurugu ziliisha nchini humo, lakini licha ya kukosekana kwake, machafuko yameendelea kushuhudiwa. Masharti mengine yanayoandamana na kuachiliwa kwa Riek ni kwamba asiishi Sudan Kusini wala katika taifa lolote jirani. Serikali ya Sudan Kusini hapo awali ilishikilia kwamba asalie kizuizini. Wafuasi wake hata hivyo wanasema kwamba kuachiliwa kwake hakufai kuja na masharti ya aina yoyote. Cecily Wakesho, KTN News, Afrika Mashariki.
kutoka.